Ebana, Meru24 channel hii ni ya kwako, kaa na sisi, bakia na sisi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Ebana, kuna baadhi ya ndoto ambazo ukiziota basi zina hatima mbaya ama zimebeba ujumbe mbaya kwenye maisha yako, na hizo ndoto huenda mpaka sasa hivi hata wewe ushaziota sana, ushadumu nazo sana, lakini hujawahi kufahamu kwamba ndoto hizo huenda zina madhara mengi makubwa kuliko venye ambavyo wewe unadhania ama unavyohisi. Sasa miongoni mwa ndoto hizo, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amezielezea zote, na kwenye hii video unaenda kuziona na kuzifahamu hizo ndoto ambazo ukiziota basi kuwa makini zaidi. Karibu uweze kutazama.
Ishara nyingine ambayo unaweza kuiona, kutembea uchi.
Amen. Yes. Amen.
Ukiwa unatembea uchi
Yes.
katika ndoto ni alama ya kudhalilishwa kwa maneno mabaya.
Amen. Amina. Amen.
Unaota unatembea uchi katika ndoto ni kusemwa vibaya, kuchambuliwa kama vile haujavaa nguo,
Yes. Amen. Amina. Amen.
kudhalilishwa, kuvuliwa heshima ulionayo, ambayo mtu hatajali heshima yako, hatajali nafasi yako, hatajali utu wako, ili mradi amelenga kukufanyia mabaya.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Unatembea uchi.
Yes.
Chunga sana huo msimu wa hiyo ndoto, yatainuka maneno ambayo utashangaa hawaniitikii.
Amen. Yes. Amina. Amen. Amina.
Ishara nyingine, sema amina.
Ndio. Amina.
Ishara nyingine ni kusikia sauti za mbwa wakibweka, wale wanaliaga kama wanadamu.
Amen. Yes.
Woo! Ukisikia zile sauti ukiwa umelala au unakaribia kulala, msimu sio mzuri wa hilo eneo.
Amen. Yes. Amen.
Ni kwamba utakuwa mtu wa kufanyiwa fitina nyingi.
Amen.
Na ngoja nikueleze vizuri sana.
Amen.
Au mbwa wanaweza kupita mtaani wakakuta watu wengine wamelala, ila we uko macho na unawasikiliza zile sauti zinakuingia.
Yes. Amen. Amen.
We ndio umekusudiwa kwa hizo kelele zote,
Amina.
na jinsi utakavyojitetea ya kwamba sio mimi, sijafanya, utakuwa kama unabweka kama mbwa tu, hakuna atakayekusikia, hakuna atakayekuelewa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ishara nyingine ni ishara ya kumwota mbwa kabisa katika ndoto.
Yes. Amen.
Aidha anafanya zinaa au anakubwekea au anakung'ata.
Yes. Amen.
Unaona anakubwekea, unapita sehemu kama kuna mbwa wakali, mbwa wanaanza kukung'ang'ania, wanakurarua mikono, miguu na hivi.
Amen.
Wale ni ishara mbaya sana.
Amina.
Manake msimu unaokuja kila atakayekuona anakuona kama mbwa.
Amen. Amina.
Unadharaulika kama mbwa, unakula majalalani.
Amen. Amina.
Hawaelewi kitu kingine, kitu nachokisema.
Amina.
Mbwa ana tafsiri mbili.
Yes.
Zinaa.
Amen.
Mbwa anaweza kufanya tendo la zinaa barabarani, na wamenasiana kabisa hivi, wanavutana, huyu anavuta huku, huyu anavuta huku, wala hawaoni aibu barabarani.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Maana yake kuna matendo, kuna tabia zitaibuka ndani yako ambazo kila mwanaume au mwanamke atakayekuona atakutafsiri kama mbwa.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Kumbuka hilo ni tukio la kiroho.
Amen.
Unaota katika ndoto, lakini linakuja kutokea katika mwili.
Amen.
Unashangaa vipindi vinavyokufuata vinakuwa ni vya kudharaulika kama nini?
Ndio.
Mbwa.
Amina.
Unashangaa mume anaanza kukudharau kama mbwa, anakufokea mbele za watoto, mbele za ndugu zake, mbele za wazazi, mbele za marafiki, mbele za nani, haogopi.
Yes. Amen.
Amen.
Kuna kitu, kuna kipindi unachokipitia.
Amina.
Kuna kitu ulikutana nacho ukashindwa kukishughulikia.
Amen.
Sasa kimeleta maisha halisi.
Amina.
Ruka juu, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.